Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo katika jimbo hili la Mikumi. Tumekutana kwa sababu ya kuzungumza mambo yenye kuhusu mustakabali na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, chama kinachofanya mkutano katika viwanja hiki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini yupo mtu anaweza akafikiria na kudhani tunapoizungumzia siasa, maana yake tunazungumzia siasa ni kwa ajili ya wafanya siasa au wanasiasa. Na tafsiri ya wanasiasa ikaja ni wale ambao wenye kushiriki katika kuchagua au kuchaguliwa, au wale ambao wenye kuongoza katika vyama vya siasa, hao ndio wanasiasa. Lakini tunapozungumzia siasa, tunazungumzia siasa ni maisha. Ikiwa utaikataa siasa katika mkono wa kulia, basi utakutana nayo katika mkono wa kushoto. Siasa ndiyo itakayokufanya mtoto wako atasoma shule ya namna gani na kwa namna gani. Siasa ndiyo itakayofanya wewe pamoja na familia yako utatibiwa kwa namna gani. Siasa ndiyo itakayopanga bei ya bidhaa katika maduka au katika masoko, utauzaje au utanunua. Kwa hiyo tunapozungumzia siasa, tunazungumzia very very sensitive issue. Ni kitu ambacho kinahitaji umakini sana, sio kitu cha ushabiki kama wa Simba na Yanga. Tunapozungumzia siasa ni sehemu ya maisha, lakini tunao miongoni katika ndugu zetu maskini wenzetu tunaokaa nao mitaani, ambao wao wapo katika msingi wa uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Ni wenzetu, tusiwakatae. Hufikiria katika fikra zao, tunapozungumzia siasa tunazungumzia ushabiki. Tulipomaliza uchaguzi wa mwaka 2020, walisema baada ya kuchukua madiwani wote, vitongoji vyote, serikali za mitaa zote, wabunge wote na hatimaye urais wakachukua, wakaunda serikali. Miongoni katika maneno wanayosema, wanasema kwamba katika mwaka 2020 wapinzani tumewakomesha. Tujiulize na kutafakari, baada ya kuchukua kila kitu na kutukomesha kama wanavyosema, kwa hali ya maisha tuliyokuwa nayo sasa hivi, tunakoma wapinzani peke yetu au na wao pia wanakoma? Sasa wajiulize, wanapofanya maamuzi wenzetu huwa wanafikiria kutumia nini? Wenzetu sometimes akili zao kama popo. Popo anapolala analala kichwa chini miguu juu, kisha anajisaidia haja kubwa kwa kujua ile haja inakwenda mbinguni, kumbe anajinyea mwenyewe. Ndicho anachofanya. Kwa hiyo tukiwaangalia kimsingi katika maamuzi yao ya upigaji wa kura, hudhani kwa kuchagua ushabiki kwa kuangalia bendera na kuambiwa tieni tieni kwa moyo mmoja wakapewa kanga, huhisi kwamba kile wanachokifanya wanatukomoa sisi, but at end of the day reflection yake tunaipata wote. Tujiulize, baada ya kutukomesha leo tukinunua mafuta 3500 kwa lita, tujiulize, Chadema ndio tunanunua 3500, wenzetu wakienda na kadi ya Chama cha Mapinduzi wananunua 2000, si ndio? Ina maana wao wananunua 3000 na sisi tunanunua. Kwa hiyo kama walitukomesha na wao, tukienda hospitali tukakosa dawa, tujiulize, tunakosa dawa peke yetu Chadema, wao wakienda na kadi ya Chama cha Mapinduzi wanapewa dawa? Ina maana sisi tunakosa dawa na wao wanakosa. Kwa hiyo sisi tunakoma na wao. Kwa hiyo ndugu zetu, mnapokuwa katika masuala ya kisiasa, hebu jaribuni kutuliza fikra zenu. Nyie ni maskini wenzetu, nyie ni wavimba macho wenzetu, nyie ni kina misomisondo wenzetu, wote sie ni wasagalami. Mtashangaa, mtamkuta mtu yuko hapa Mikumi anasema CCM ina wenyewe, wenyewe pamoja na sisi. Wewe wa Mikumi hapa ni CCM au ni mtaji wa kuwafanya wenye CCM yao waendelee kuwa CCM? Ikiwa wewe wa Mikumi hapa ni CCM na yule anayekaa Masaki tutamwita nani? Tena sasa hivi wamepewa vyeo wajumbe wa nyumba kumi kumi. Angalia CCM wana akili nyie ya kuwatia watu, kuwapa makopo ya unajua chizi ukitaka kupatana naye usimtupie makopo yake, mkusanyie. Eti hawa Wajumbe wa nyumba kumi kumi siku hizi wanaitwa mabalozi. Mtu anakuambia mie balozi. Haya, kama wewe balozi na yule wa Sweden tutamuita nani? Nyie maskini wenzetu, hali anayotupata sisi ndio anayokupateni nyie. Hawa wenye kutawala katika CCM hawatuangalii sisi masikini, wanajiangalia wao. Hebu sikilizeni, mbunge wenu juzi hapa amekuja rais, anasema kwamba hapa Mikumi shida hakuna. Hivi nataka nikuulizeni, nyie hapa shida hamna hapa? Hapa nilipokaa tu nikitizama sura, si hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, wote tumechoka. Leo mbunge anasema nyie hamna shida. Hivi nyie mnatibiwa vile inavyotakikana katika kutibiwa? Kina mama mnapokwenda kuzalishwa mnazalishwa kama vile inavyotakikana? Sasa mbunge kwa sababu yeye kashiba anasema hapa kwangu hakuna shida. Na hii ni kwa nini? Nitakupeni sababu, nitakupeni sababu, nitakupeni sababu. CCM hawana huruma, CCM hawana utu. Mbunge kama mbunge, tunapomzungumzia mbunge, baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, mshahara wake kwa mwezi analipwa milioni 18. Jambo la kwanza, milioni 18. Anapokaa katika kikao cha bunge, achangie asichangie, asinzie tu, akiondoka pale anakula laki hizi 5. Mbunge huyo, mbunge anapewa bima ya package VIP, very important person, ya kutibiwa katika hospitali zenye akili, Aga Khan, Regents na mfano wa hizo. Sio hizi hospitali zetu ukiingia kuna nuka dawa kuanzia wodini mpaka chooni, ukiingia uenda kujisaidia chooni kama vile kuna miba unanyata namna hii. Kuna hospitali ukiingia harufu ya dawa huisikii. Unaingia chooni ukiangusha andazi una uwezo wa kulila. Hospitali hiyo hujawahi kutibiwa hata siku moja, labda kama umeenda kumwangalia mjomba wako mkurugenzi, na kama unaye mjomba huyo.